Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa channel hii ya XPTV. Natumai ndugu yangu dada yangu, popote unapotazama channel hii umeweza kuhit your subscribe button. Unaweza pia gusa kengele ili upate kuwa notified wakati wowote tunapokuja online. Na vile vile kama una simu yako ya aina ya Android, basi unaweza kutumia link ya kuipata kwa Google Play Store, kwa sababu tuna application ya XPTV kwa Google Play Store, na unaweza tumia hiyo link ya kuweza kuipata kwa Google Play. Na vile vile kazi hii ina gharama nyingi, tuna gharama nyingi ambazo zinawezesha kazi hii kuweza kuendelea kupatikana live, kuenda katika masafari mbalimbali na kuweza pia kufanya kazi hii. Kuna gharama inayohusika na gharama kubwa kuwafikishia wasiokuwa Waislamu kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, popote unapotupata na ungependa kuchangia kazi hii au kuwa sehemu ya kazi hii, basi fuata hayo mawasiliano ambayo nimekuwekea hapo chini, yataweza kusaidia kuweza kusupport kazi hii ya dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na angalia hiyo video na uitazame hadi mwisho inshallah.
Shamanyile nga bikele byalwala bikhawuchulukha ta. Sangalo. Unaona yenye tulikuwa.
Ndio ile kule. Ah. Hii maji ilikuwa inatoka huku juu kwa hii tank.
Sasa huko ni Kakamega huko.
Kule mwisho ni Kakamega.
Unaona vile black black imeanza hivi. Sasa huko ni Kakamega.
Okay. Ah. Hii yenyewe ilikuwa hivi au ilichongwa?
Hii ilijengwa
Hii walikuwa wanataka wazuie maji simame hapo.
Oh.
kitambo 1960,
In the 60s.
1958 if I'm not wrong. Kitambo.
Hapa hapo utajaribu kabisa.
Lakini
Mimi nimevaa jango.
tunaenda juu.
Libale lino nilyo kweli. Ilio kubale kukoba kuno wabe muchasa mukari kule kuno.
Na hiyo shimo ni pango au?
Hiyo ni pango.
Lakini tulikuwa na ingine iko huko.
Na kuna pango ingine kule ndani.
Sio huko. Hapana.
Wacha kuleta.
Kuliwo kukundi kulisasi kuleyi sana.
Huko hakuna pango zaidi ya hiyo.
Ah? Ah.
Oh, tunaendea hapo.
Nyuma.
Hapa nilikuwa nafanya
Ama uende mpaka hapo ndio rudi.
Kuna mapango huku bado.
Eh?
Nilikuwa naongea na watu wangu huku. Kwa nawaelezea kuna pango hapo. Walikuwa wanasema kuhusu kupanda hapo.
Eh. Hiyo hizi za mbundu. Sasa hii ilikuwa hii waliweka hapa ili wa connect hii maji yote iende huko.
Yeah. Yeah. Walikuwa wanataka kuisimamisha yote.
Sasa hawakutaka hii maji iende huko.
Ingia. Oh.
Wataka hii maji iende huko.
Oh, ndio hii kuja jikusanya hapa.
Alafu ndiye ingie kwa hiyo tanki ndiye toke sasa.
Ah. Okay.
Hapa tutaenda tu pole pole.
Yeah.
Hapo nakanyaga huku na huku.
Mm.
Utateleza.
Pengine nikose tu balance. Lakini viatu si ya kuteleza.
Waliandika hapa Kombo.
Sukari kombo.
Walikuwa wanamenyana na Wetangula.
Mm.
Hii ilipasuka tu yenyewe.
Ni kama watu walikuja tu.
Unajua hii kitu ilikuwa inasaidia hao watu wa chini, maji ilikuwa isiwaendee huko.
Ah. Ah.
Sasa nao wanapasua.
Sema inaitwa Mwivale wa Mwanje.
Wa Mwanja. Wa Mwanja.
Ah. Ndio huku juu. Na kwa nini kapewa hiyo jina?
Kuna mzee mwenye alikuwa anamiliki hii shamba yote yenye nazunguka hii mawe.
Ah.
Sasa ndio wakaita sasa Mwibale wa Mwanja.
Oh, kwa jina lake. Aha.
Ndio hapo.
Aha. Bado tunapanda.
Bado
Kileleni.
hata hajafika karibu.
Eh.
Yaani mpaka tufike mwisho yake.
Watu wa kucheza nyimbo wanakujanga hapa juu.
Eh. Eh.
Alafu hao wenye wanakimbia wanafanya mazoezi za mbio pia nao wanakujanga huko.
Eh. Eh.
Wanafanyia huko mazoezi zao huko juu.
Kwa kweli jabali.
Hapo nyuma nilikuwa nasikia ati watu wenye wanafanya makosa wanakujanga wakikaa tu huko.
Eh. Walikuwa wanakuja?
Wanakuja wanakaa huko.
Ili maaskari hata wakiwatafuta kwa maboma huko hawawezi wapata. Kuna watu huko sana sana, tunataka kurudi huko, tunapitia huko.
Hii nyasi imemea juu ya mawe.
Hii imemea iko tu juu ya mawe. Hao wanafanya mazoezi.
Kwa mazoezi.
Sasa ukiwa huku huwezi jua uko juu kabisa, huwezi jua. Ukiwa hapa huwezi jua uko
Hii kitu inanishangaza ni hii nyasi imemea juu ya jabali. Hakuna shamba hupo.
Hakuna.
Lakini nyasi inamea juu ya mawe. Na huwa iko green tu hivi miaka yote.
Kiangazi ikikuja inakauka kidogo, lakini
Inakauka kidogo.
hii inaendelea.
Hii green yote, nyasi yote iko juu ya jabali. Hakuna matope huku. Hii green yote mnaona ni juu kabisa ya jabali.
Sasa hatujafikia yenyewe bado.
Ndio tunaenda bado.
Hujafikia yenyewe.
Kumbe ilikuwa safari. Wewe unasema hii ni fupi kuliko ile.
Kutembea huwezi choka vile tulikuwa
Ile ilikuwa imeinuka kidogo.
Huyo mwenye alianguka aliangukia upande gani? Sijui. Huyo mwenye walisema ati sijui umbwa zilikuja tu na vipande vipande.
Penye tulitokea huko.
Oh,
Kama nilivyokuwa nasema, ndio hii mfano hapa. Nyasi inamea kwa mawe. Sio kwamba kuna shamba huku. Ziko tu juu ya mawe.
ni maji safi, maji safi,
Ila kweli maji yenyewe safi kabisa.
maji safi sana.
Hii inatoka tu ndani ya jabali yenyewe.
Nilikwambia kuna maji ingine hapo juu. Sasa hii inatoka hapo juu. Na upepo inakuanga hapo juu. Hey! Ukifika hapo juu, shati inafanya tu hivi. Hii mawe sijui imechukua eka ngapi? Karibu eka ngapi? 5. 50.
Katano kidogo. Hii ni kubwa. Toka tumeanza kuipanda eka 50.
Karibu eka 50. Hapo tunazunguka tu.
Chini yake ni kubwa.
Ni kubwa.
Ikiwa uko upande huu unaona Kakamega, upande ile Bungoma.
Utafika hapo juu ndio uone Bungoma kwenyewe sasa. Mimi kutembea na shida miguu, wako na shida na miguu.
Afadhali yako. Ngoja yangu itaponea huko. Kumbe tuko juu. Naona huko chini ni mbali.
Sasa ndio sasa tunakaribia juu kabisa.
Hapa ndio
Sasa hapa tumefika juu.
Juu kabisa.
unaona ukiwa hapa sasa Bungoma direct.
Bungoma kule mbele.
Penye white white zinaonekania. Webuye sasa ndio hiyo.
Huku nako ni Webuye.
So naona saa hizi Sangalo iko karibu sana.
Hii hapa. Kule ni Webuye. Huku Bungoma, Mumias nayo iko huku.
Nyasi ni hapo sasa.
Yes, hapo.
Huku. Tukiona moshi yake. Alafu huku Kakamega.
Mumias ni hapo, Kakamega ni mahali hapo.
Unajua sasa Kakamega ni kwa shimo sasa. Ile side. Shimo kidogo, unajua milima milima.
Lakini Kakamega inaanzia tu hapa hapa.
River Nzoia tu bora River Nzoia penye naanzia. Kakamega County inaanzia.
Sawa sawa.
Tutatokezea huku kweli.
Sasa tutarudi tu penye tumetokea.
Hivyo hivyo tulivyokuja.
Maji.
Kuna nini hapa chini?
Chini hakuna venye tutateremka. Unajua sasa imeanza kuenda na slope na slope.
Huko ni slope sasa.
Ukienda huko chini hakuna unarudi.
Ukifika huko either ni safari ya kuenda mbinguni.
Hakuna inakaa slope.
Na hizi mawe zenye zilikuwa zinakatika hizi zilikuwa kuna watu wenye walikuwa wanapiga hii mawe wakienda naye hapa.
Au hivyo tu ndio iko toka imeumbwa?
Ilikuwa imeumbwa hivyo. Lakini labda ilikuwa inapanguka.
Hey, na kweli ukienda huko huwezi rudi huko.
Huwezi rudi.
Sasa inaanza kuteremka na slope slope.
Yaani huko ni ukienda aidha udhirushe chini au urudi tu au uamue kuishi huko.
Huko
Barabara ya kurudi ni kujiangusha au urudi uishi huko huko.
Ngoja tuzunguke. Hapa ndio sasa juu kabisa.
hapa ndio kileleni.
Ukitaka kuona tu watu nafituka hapa juu, unakuja asubuhi.
Asubuhi ndo wanakuwa wako wengi.
Hapa asubuhi watu wanakuanga hapa wengi. Wenye wanafanya mazoezi, wenye wanatoa nyimbo.
Kila aina ya
Alafu ndio ile nyasi iko juu ya jabali.
Sasa mrio ulifika huko?
Eh?
Ili
Si ndio nilikuwa nataka tarajia tunaenda.
ya Samuria. Oh.
Lakini hiyo sio mlima.
Hiyo si mlima.
hii ni tu hapo flat.
Hiyo iko tu flat.
Kuna mambo yake.
Kama time iko tunaweza pitia hapo ndo tuende kwa nini.
Hapo ni karibu. Nayo ukitaka kuona, ikifika saa 12 vitu vingine hata huwezi kuona.
Hiyo nataka tu mchana hivi.
Sasa ukiwa hapa huwezi jua watu wenye wako huku. Hata huwezi jua watu wengine wako huku.
Na watu wako mlima hii wengi.
Wengi lakini huwezi jua wenye wako huku na huku.
Lazima kuwe na kapoti. Lazima kuwe na kapoti ndio flow.
Umesikia?
Hapo pako deep kabisa.
Ukifika hapo
Unaenda kutana na baba. Kumbe ndo ashaenda.
Machinjio. Hii ni nyama alikuwa anaweka hapa, anaweka hapa. Sasa hiyo time anakaa watu wanatoa hapa. Hii ilikuwa kama machinjio yake. Sasa alikuwa anaweka hapa kisu. Sasa kisu ya kwanza handle ndio hii, inatoka hapa inakuja hadi hapa. Inapanda hivi. Ya pili, ya tatu, kisu yake ndio hii huko. Alafu tunapanda.
Hii ya ng'ombe, hii ya mbuzi,
Sasa ng'ombe hiyo, hao wanyama wake walikuwa wanakuja kukunywa hapa maji. Sasa hii yenye ilikuwa na cross cross, hii ni kamba. Kamba ya hiyo wanyama.
Hizi ndo kamba za wanyama.
Hizo ndo kamba. Sasa na hao wanyama wanakuja wanalala hapa, hii ilikuwa kama sisi yake. Sasa kuna aina ya wanyama hapa, miguu ya aina ya wanyama. Sasa kuna ya ng'ombe inaanzia hapo walitoa
Watu hapo.
Eh.
Umbwa ndo hii, ndovu.
Eh. Eh.
Hivyo hivyo tu ziko tu so nyingi tu hapo.
Alafu ile ngamia iko wapi?
Iko hapo mbele.
Eh.
Sasa ngamia ndo hii.
Kichwa
Eh.
imelala imekunja nini?
Ngamia mwenyewe amelala. Ehe. Hiyo ndo kichwa.
Hii ndo kichwa.
Okay.
Tuende huko.
Sawa sawa.
Sasa tupande hapo.
Huko ndo kuna miguu ya mtu. Haya.
Mguu iko hapo mbele. Alikuwa huyu mtu alikuwa anaitwa Mulia. Sasa huyu ni bibi yake amekaa. Kichwa ndo hii huku hivi.
Mkongo makalio ameweka huku, ameface huku.
Sasa mahali ameface huku, hii ni samaki, anataka kutengeneza samaki.
Hebu mchore tena huyu mke wa huyu Mulia anakaaje?
Hii ni uso amekaa hivi.
Ehe.
Kichwa ndo hii.
Eh.
Kuja hivi. Hii ni makalio, hii ni miguu.
Ehe. Eh. Alafu samaki huyu hapo.
Samaki ndo hii.
Hii inakuja hivi. Inaenda huku.
Eh. Ile mudfish.
Eh.
Aha. Sawa sawa.
Inakuja hivi.
Eh.
Ile fins zake. Ehe.
Sasa tunasonga.
Ehe.
Yaani hii ni kondoo imelala imekunja miguu.
Eh.
Sasa kichwa ndo hii huku hivi.
Eh.
Ndo hii. Mkia ndo hii. Kuja hivi, imekunja miguu hapa hivi.
Eh.
Kondoo.
Aha. Eh. Ehe.
Sasa acha tuende hapo. Sasa hapo kwanga analala hapo.
Eh.
Sasa before alale, alikuwanga anakaa hapa. Akikaa hapa, alafu ndo alale hapa.
Eh.
Na anaweka hapo nini silaha.
Eh.
Kwanga anaweka hapa mkuki ndo hii hapa hivi.
Eh.
Sasa ndio hii mkuki.
Alafu ingine ndio hii hapa.
Eh.
Alafu hii aha ni hamkuha mtoto wake. Alikuanga na mtoto.
Eh.
Sasa aha ni hamkuha mtoto wake.
Eh, kweli naona kidole kubwa hiyo.
Eh.
Eh.
Alafu hii ilikuanga kama
Ngao.
Eh.
Ndio hii hapa hivi.
yenye alikuanga anajidefend nayo.
Ndio hii.
Aha.
Tunakuja huku.
Sasa hapa huyu mtu alikuwa religious. Sasa alikuanga anapika hapa magoti, alafu anaomba, anaomba.
Eh.
Unaona hii ni
Magoti hiyo. Eh.
sasa mguu yake yenye unasemanga sikiliza muria. Sasa yenyewe ndio hii.
Eh. Eh. Kweli.
Imeonekana vizuri.
Eh. Ndio hiyo hiyo ni kidole kubwa hapo.
Eh.
Alafu hizi zingine hapo.
Sasa tunasonga huko. Tuende tumalizie huko juu. Sikiliza muria, huyu muria alikuanga anatoa hapa maji.
Eh. Eh.
Hii ilikuanga kama pombo yake, kisima yake.
Eh.
Eh.
Na hii maji huwa haikauki.
Huwa haikauki.
Iko tu siku zote.
Eh, inatoka kwa hii mama wenye hii.
Eh.
Inatokanga chini ya mawe.
Eh.
Sasa haiwezi kauka.
Ilikuwa njiwa.
Eh.
Njiwa sasa ilikuwa inapaa inaenda side ya huko.
Eh.
Sasa hii ilikuwa kama hii ilikuwa nini nyuma yake. Hii ni mabawa yake sasa imeface huku na
Eh.
Inapaa ikienda huko.
Eh. Hiyo hapo.
Na mria.
Sasa hapa huyu mtu huyu mmoja alikuwanga anaoka hapa. Alikuwanga anaoka hapa alafu anapitia hapa akitoka. Sasa hii ilikuwa kama ilikuwa yenye ilibaki akitoka kuoga anaenda.
Okay.
Alafu tunaenda hapo sasa.
Hii ni mguu, si ndio?
Hiyo ni mguu ya kutoka kwa kuoga.
Sasa hii ilikuwa kichwa ya simba. Hii venye naonekana unasimamia huku. Sasa hii ni kichwa, hii ni manyoya yake huku simba.
Hiyo ni simba ama ni
Ni simba. Alafu tunamalizia hapa. Hii sasa simama huku ndio uone. Hii ni map ya Afrika. Hii ni map ya Afrika.
Naam. Kwa hivyo imejichora map.
Map of Africa. South Africa, West Africa,
East Africa kule.
Eastern Africa, the Horn of Africa ndio hiyo iko pale.
Sasa tutakuwa tumemalizia hapa.
Tutakuwa
Inakuanga finishing point.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi niko katika harakati ya kupanda mlima, na mlima huu utakapofika ndio mtajua kwa nini tumeupanda inshallah. Kuna kazi hapa. Kwa chini mnakoona huko ndo Sangalo huko, ingawaje bado tuko kwa harakati ya kupanda. Ni mlima kweli hapa na hema kweli kweli.
Bado tujafika karibu hata.
Kuna pango huku juu ambayo ina mambo mengi, ndio tunataka kwenda kufika tuweze kuona yanayoendelea huko inshallah. Ilikuwa kazi. Ngoja kidogo.
Akiwa mtu mzito hawezi fika huko juu.
Bado tunapanda sana.
Bado?
Hii saumu yangu.
Bado.
Sasa usiende hiyo speed.
Twende pole pole.
Sitatoboa.
Acha twende pole pole. Ona hiyo mawe vile imekaa.
Kupanda huku juu na saumu ni kazi.
Hapa pia kuna kazi hapa. Utashika. Kanyaga hapa. Au karibia aita? Sawa.
Sema?
Nakaribia. Nakaribia tunafika hapa alafu tunaingia kwa hii kubwa mawe hii. Watu wako hapa. Utashika hivi. Ama ulete mkono. Shika hivi. Oh. Bas, sasa. Ukiwa huko waangalie, unaweza fikiria ni karibu tu.
Ngoja kidogo. Naam, tukiwa bado katika safari ya kupanda huu mlima. Neema kweli ndugu zangu, niko katika saumu. Ndio maana mlima umenilemea kidogo. Lakini hapa kuna maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kama uonavyo, hili jiwe imehang
Naam.
kwa jiwe lingine tu. Kisha hapa kuna mengine makubwa kweli, majabali. Naam. Kabla nirudi kwa hii imepasuka, nimuulize ndugu yangu kuihusu. Nafikiri mnaziona zingine hapa, majabali makubwa kweli. Hili jabali nao limehang kwa vijabali vidogo vidogo na ni juu ya mlima hapa. Ingawaje kuna mambo mengine huko juu ambayo ndugu zetu katika binadamu huwa wanafanya. Sasa ndugu yangu, vipi hiyo crack hapo? Ilikuwa hivyo toka kuumbwa au imecrack mkiwa mko hai?
Hii imecrack tu juzi. Saa hizi karibu 25 years imepita. Hata mungurumo tu wakati ilicrack watu walihama, wenye wako karibu walihama. Lakini imekaa tangu hizo miaka zenye nimekuambia hizo mpaka saa hizi haijaanguka.
No, na wakati huo haya maombi ambayo yanafanyika huku juu yalikuwa yanafanyika,
Wakati hiyo mawe ilikatika, hata watu wenye walikuwa wamekuja ati wamefunga walifungua wakaondoka.
Wakaondoka. Ni ndugu zetu wa Kristo ndio wanafanyia hapo maombi.
Ni wa Kristo.
Kwa hivyo inaonyesha kauli ya Mwenyezi Mungu kuwa kweli kwamba ardhi na mbingu zinakaribia kupasuka kwa kule kutamkwa kwamba Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto, kwa sababu chini ya jiwe hili ambao mnaona kuna crack, hii mpasuko inasemekana ni kwa ajili ya maombi iliyokuwa inafanyika chini yake na ndugu zetu wa Kristo, ikapasuka mpaka wakahama, wakahamisha makao yao ya maombi.
Naam. Naam.
Wacha tuendelee kupanda tuone huko juu kuna nini inshallah.
Naenda tu polepole. Polepole tu lakini tumefika.
Yeah. Hata kuhema sasa nimepumzika kidogo afadhali. Lakini kwa nafikiri ni mlima ndogo.
Alhamdulillah saa hizi hata ukitembea hapa saa hizi manyoka saa hizi zimepungua.
Zilikuwa nyingi.
Lakini hapo nyuma unaipita tu hapo. Ni kubwa lakini inakuangalia tu, haina shughuli na wewe. Wewe unapita tu. Wasikuone na mwa kusiria tu. Eh?
Amwala.
Okay.
Hii milima yenu.
Kazi.
Habari zenu, lakini tumewatembelea huku kidogo tuone, tunasikiaga tu
Tuko wazima. Karibuni. Karibu.
bado. Okay.
Unaona sasa hii vile imekaa.
Usiende hivi. Hii hapa kuna enda ukifika hapa alafu ende.
Tuende hivi ndio tuingie sasa.
Sawa sawa.
Ndio mtafika hiyo site ya huko nyini. Nyuma yake.
Tunataka tuingie kwa hiyo mawe ya huko.
Sasa enda hivi.
Pitia huku hivi.
Okay.
Njia imeonyesha tu hivi.
Okay.
Kama muonavyo hapo mawe imehang juu ya mawe ndogo.
Naona yenye imeshika ni kidogo kabisa.
Yenye imeizuia ni ndogo kuliko iliyo juu. Yaani kilichoshikilia ingine ndogo kabisa.
Tumesikia sauti ya mapasta wenye wanakuja kufunga hapo.
Ndio hao wanaomba huko.
Saa hizi huku ni sawa kuliko huko chini.
Subiri kidogo. Naam, huku niko juu kabisa ya huu mlima wa huku Sangalo, ingawaje ni juu ya miamba, na huku ndio penye ndugu zetu katika ubinadamu Hupenda kuja kufanya maombi ya kufunga, wengine siku 10, wengine 3, wengine mwezi. Na hapa ndani ya haya mapango ndio huwa wanaweza kuenda. Hebu ndugu yangu niingize kule nione haya mapango yanakaaje kidogo, ukinielezea yale hufanyika huku.
Hii ni moja wengine, hii ikijaa wengine wanakuja huku.
Naam.
Sasa ujue wanakujanga saa zingine wanakujanga wengi, wakijaa hiyo ya kwanza hiyo wanakuja hii ya pili hii.
Naam.
Na
Na unasema wakikuja wanakuja wanaishi kabisa huku.
wanamaliza vile nilikuelezea, wanamaliza wengine wanamaliza wiki 2, wengine wanamaliza wiki 3, wengine wanakuja tu siku 3.
Naam.
Sasa inategemea vile wameamua kuja hapa.
Naam. Hey. Hakuna wanyama hatari huku wa kuwavamia?
Hapa hata ukipata tu nyoka imezoea watu, inakuangalia tu. Imezoea tu. Hata hizo zenye umeona huko juu zikiona unakula ndizi hizo pia nazo hata ukiwapea pia nao wanakula tu.
We.
Wamezoea watu tu.
Na unasema kuna mengine huku juu nini ambao ni kama uwanja ile ingine.
Kuna ingine ukienda hapo juu kuna maji.
Naam.
Hata huko juu unaweza cheza mpira. Unaweza cheza mpira hapo juu.
Haya ni maajabu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Kuna nyasi hapo juu, sasa huwezi jua ni mawe.
Na pia kuna maji.
Kuna maji tena.
Sasa hapa ndio tunaingia ndani ya hilo pango.
Sasa tunaingia kwa hii. Hii sasa ndio ya kwanza. Sasa wakijaa hii sasa ndio waende yenye tumetoka hiyo.
Na huku ndio nilisikia pia wachungaji hukuja kupakia watu mafuta.
Sasa kuna maombi ya saa hizi, kuna maombi ya usiku.
Naam.
Sasa maombi ya usiku wanawaombea hapa ndani. Hata hiyo mafuta yenye unasema hiyo wanawapaka hiyo mafuta wakiwa hapa ndani.
Sasa na hiyo mafuta wanapaka wanaume au ni
Ni wanawake, si umewaona? Umewaona si wako mchanganyiko?
wanawake tu?
Vile umewaona hivyo wako mchanganyiko.
Naam.
Lakini sana sana unaweza pata pastor mmoja ako na kama wanawake kama hapa kama 7 8, na yeye ni peke yake tu.
Naam. Yuko peke yake.
Ako peke yake.
Hebu tuingie ndani huko nione hili pango linakaaje la kupakana mafuta hili. Kuna kazi hapa ndugu zanguni. Hivyo hili ndo pango la kupakana mafuta hili.
Hii ndiye pakana mafuta hapa. Na saa zingine sijui wengine wanakuja maombi ama sijui hata nashindwa, kwa sababu unapata hapa hata trust ziko
Naam. Huku huku ndani.
huku huku ndani. So, vile umeona hizi makaratasi, ukianza kusanya hizi makaratasi utapata hapa matrust mingi kabisa.
Naona kweli kuna dalili. Ni ile tu kwa ajili ya giza giza ndo kamera haiwezi kuchukua vizuri.
Ziko. Lakini ziko.
Lakini hili linaloitwa pango la maombi.
Yes.
Alafu ndio wachungaji nasikia ukuja kuwapaka wake za watu mafuta huku. Maombi ya usiku. Wanakuja wanaishi hata wiki moja, wiki mbili ndani ya hili pango. Na hata tukienda pale nje, nafikiri mmesikia sauti za watu wakiomba, na nafikiri tukitoka tutawapata wengine pia hapo nje. Isipokuwa inasemekana usiku huwa wanalala humu ndani,
Yes. Hapa hapa tu.
hapa hapa ndani, na ni mchanganyiko wanaume na wanawake. Naam, ndugu yangu, hebu tuone huku nje waliopo ni wakina nani. Na naona hata hapa kuna dalili za malazi.
Vile Umeona
Ile kuna giza, lakini naona kuna malazi kabisa.
ndio hii blanketi na kila wanatandika hapa, itaonekana ndio hiyo blanketi, mattress zao.
Naam. Naona kabisa. Kuna mengi yanaendelea huku ndugu zangu. Hapo ndio tunatoka katika,
Alafu kuna ingine ndio
ukiangalia kuna malazi ya mtu hapo katika hili pango. Unaweza kuangalia kwa makini utaona pale kuna malazi. Hebu jaribu kuzoom. Yeah. Mahali pa kupakana mafuta huko. Haya. Haya ndo mapango ya maombi chini ya majabali.
kuna mawe ndogo imeshika hiyo.
Na hili jiwe lote limeshikwa na hiyo mawe madogo madogo. Hiyo ndo barabara ya wapi?
Sasa hiyo ndio barabara ya Shangwe ikienda Sangalo. Sasa inaenda inafika kwa hiyo maduka, alafu inaenda Sangalo market penye tulikuwa.
Naam.
Naam.
Na ile ndio ile jabali ingine.
Alafu hiyo mawe hiyo sasa ndio nimekuambia hapo juu kuna kiwanja tu, alafu na maji hapo juu
Naam. Naam. Hapo ndo inajaa maji, ina uwanja na ina nyasi kabisa juu ya hiyo jabali.
kuna ndio
Naam.
hapo mkifika hapo juu, hata mkitaka kucheza mpira, mkitaka kuoga, kuna maji hapa, hata ni maji safi sana.
Naam.
Si maji ati maji ni maji safi sana.
Chafu, ni safi. Naam.
Naam.
Sawa sawa. Nafikiri kufikia hapo, hii ndio njia ya kutoka upande huu.
Tunaenda hivi.
Naam, hawa mama mliowaona hao wako huku kwa funga, kwa katika saumu ya Kikristo, na inasemekana wanaweza kaa huku hata siku 7 hadi 14,
Vile unaona umeishiwa na nguvu kabisa.
na ni kama hata nguvu zimewaisha. Kama mwingine huyu kalala hajiwezi kabisa.
Shika vizuri.
Naam, navyo wengine hata nguvu zishawaisha, wamelala kabisa, hawajiwezi, wako katika saumu yao. Huku ni mapango, mapango. Hata hapa naona kuna kingine tena, na zote hizi zinasemekana kwamba ni mapango ya maombi. Sisi dua yetu tu ni kwamba haya mapango ya maombi yasije yakaja kuwa Shakahola nyingine, kwa sababu inasemekana huku wanapokuja wanapotelea kwa haya mapango hata siku 10 hadi 14, wengine hata wiki 3, na wengine hutoka hata huko kama wamebebwa, kwa sababu nguvu imewaishia. Na uonavyo kule kwa mbali kuna mwingine mchungaji naye yuko juu ya jiwe yuwaomba.
Ndio hiyo.
Naam, hivyo ndio kuko hivi.
Hata umeona huyo nguvu imemuisha.
Naam, ukiangalia hata nguvu zake Kama zimemuisha kabisa. Yule yuko kwa maombi yule muonavyo hivyo. Kisha baadaye watakuja huku kwenye pango kulala wakiwa wote hawana nguvu hivyo.
Utafika hapa, utafika huko.
Eh? Naam.
Hao wanatoka, kuna mwingine amelala hapo chini, alafu kuna wengine hapo chini wanaingia,
Uonavyo kuna wengine wamekwisha nguvu, wamelala.
wengine ndio hao wanaingia.
Naam. Huku chini kuna wengine pia,
Huyu mwenye anakuja huyu ni pasta,
huyu anayekuja kule chini.
ni pasta anakuja kufunga sasa, huyu anatoka huko Sangalo.
Naam. Haya, hivyo ndio hali iko juu ya majabali huko. Kuna pasta alikuwa anakuja, lakini kuna miti imemkinga hapa. Nasikia ni mchungaji hapa Sangalo. Aha. Huyo yuaja kwa ajili ya kusaidia washirika kufunga.
Umeona akija na wamama kweli, wamama wameshakuja.
Hapa wamama washatangulia, yeye ndo anakuja baadaye.
Sasa huyu ndiye sasa anakuja kuwapaka mafuta, ndio.
Naam. Haya, tuendelee mbele. Hey, kuna maneno mengi yanayofanyika kwa jina la imani au kwa jina la maombi. Ndio maana Yesu akawa anasema mtawatambua kwa matunda yao. Hivi kwa hali hii kweli, ndugu zanguni, saumu ya kulemewa mpaka nabaki umelala chini ya majabali, kweli hii ni saumu ya namna gani? Wengine huko juu.
Pitia.
Hii ndio njia.
Hii ni njia tu. Naweza enda tu. Pitia tu hapa.
Bado hizi ni milango ya mapango ya maombi.
Hapana.
Yeah.
Babuni naona zinakaa hapo juu. Zingine ndio hizo huko. Umeziona?
Ah.
Tunaelekea kurudi sasa.
Naam.
Kama mwanavyo, hiyo ndio milima yetu ambayo tulikuwa tumekuja kuyatembelea, na habari zake huku ni nzito, japokuwa leo tumefika kama hawajakuja wengi ambao hukuja kwa ajili ya maombi huku. Lakini sasa ukiwa hapa Bungoma ni wapi? Ni kule
Penye umeonyesha huko
huko kama Moshi Moshi.
Moshi Moshi hapo sasa, hapo ni Kanduyi. Alafu nyuma kidogo ni town yenyewe.
Naam. Naam. Sawa sawa. Na huku kwa mlimani bado ni Sangalo au kuna jina yake?
Hii bado ni Sangalo.
Hii bado ni Sangalo.
Hata hii inaitwa Mount Sangalo.
Hii ndio Mount Sangalo.
Naam.
Sawa sawa. Shukran sana ndugu yangu kwa kunitembeza huku na kunijulisha habari za huku.
Naam.
Tunasikia tu, lakini kwa leo angalau nimefika, na kwa watazamaji wetu watapata kujua kuna kaaje na kuko vipi.
Lakini nilijua tu wakati tulianza safari, nilijua tu huwezi fika hapa juu, lakini umepambana kweli kweli.
Naam. Ewe pambana, niko ndani ya sau ndugu yangu. Ni mlima kweli, ni mlima mzito.
Unajua hapa watu wanashindwanga, wanabaki huko, wanakuja wanafika katikati, wanaishiwa na nguvu, lakini alhamdulillah wewe umefunga, lakini umefika juu.
Naam. Nimefika mpaka juu na nikaingia kwenye mapango yenyewe.
Naam, yenyewe.
Sawa sawa ndugu yangu, acha teremke tuweze kuwania kufikia mkutano.
Naam,